Al Kheri Online TV.
Ni muhali sheria imetwambia, muumbaji wa halali na mwenye adhabu kali, basi ala kulli hali tusimuasi jalia. Zimfikie Rasuli rehema za zakari, na waliotoa mali dini kuihudumia. Zipokeni salamu kwa heri na wasalimu, ndugu zangu ikramu, amani na watakia. Furaha kubwa adhimu imetuja na hamu, jambo hili ni adimu, Mufti ametufikia. Sisi wana Vingunguti twakupokea kwa dhati, kuwa nawe hatujuti, nuru imetuangazia. Umefanya utafiti wa hakika madhubuti, tuko salama kwa Mufti, jahazi linaelea. Jitambue, badilika, kauli yenye hakika, na sote tumeishika na kuacha mazoea. Nyoyo zimefarijika kukuona umefika, mlezi uso na shaka, kiigizo Tanzania. Umeishika BAKWATA nadhifu imetakata, unatenda sikubwata, wallahi na kusifia. Vingunguti twakufuata kwa haki bila utata, wema tulioutafuta kwako umetwamwagikia. Abubakari Zuberi Allah akujaze khair, twaona umahiri unapotuhudumia.
Rudia hapo Sheikh Abubakar.
Abubakari Zuberi,
Subiri basi kidogo, mimi nakutafutia winga wewe. Rudia Sheikh Abubakar Zuberi, Mungu akujaze kheri, watu waitikie amina, alafu mea aje kutunza. Haya.
Sheikh Abubakari Zuberi, Allah akujaze kheri, twaona umahiri unapotuhudumia. Wewe kwetu ni fahari, wallahi hauna shari, mwenye shauku na hari umakutumikia. Salamu zimfikie na dhahiri kamwambie, Mama Samia ajue Vingunguti imepoa. Kamwambie atulie, moyo usimsumbue, twampenda sana sie, si dhambi ni dhambi kumchafua. Tanzania ya amani, twashukuru Rahmani, mama kweli wa thamani anavyotupambania. Tunataka kitu gani? Nauliza waumini, mama kafanya jamani, shahidi wa Tanzania. Ni mpole mwenye shani na mkarimu moyoni, amejaa ihsani na uadilifu pia. Mama tunakuombea uzima na afya pia, mitano tena gombea, Allah atakupa njia. Mama unavyotulea sote twakufurahia, nguzo ya kuegemea kuivu.
Kadhia. Tunyanyueni mikono kwa dua za mashindano, aongozewe mitano Rais Mama Samia.
Amin, amin.
Kwa uchache inatosha, kwa haya nilofikisha, umetugea motisha, Mufti twakushukuria. Allah tupe salama na faraja na neema, atudumishe daima kwenye dini ya sawia, na sala na amani na rehema zimfikie hashima, kinara wetu wa umma kwa akhira na dunia.
Mimi nikuulize swali. Wewe umenunuliwa au huku kata huku? Sema hapa hapa. Wa huku?
Mimi katibu wa UVIKIBA.
Allahu Akbar. Hii hatari. Kwa sababu makamu bayati inavyoeleweka mpaka umma huu wote umeinuka. Mimi nilidhani kuna ujanja ujanja umefanywa, kumbe wa huku. Sallallahu ala Muhammad. Leo hatari leo. Risala Ibrahim Adam, tunakuomba Ibrahim Adam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Khamis Mataka mwenyekiti halmashauri BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Omar Said Kumbilamoto diwani na meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Mpogolo mkuu wa wilaya Ilala, Mheshimiwa Sheikh Adam Mwenyipingu Sheikh wa wilaya Ilala, Mheshimiwa Sheikh Abbas bin Maulid Batta Sheikh wa kata Vingunguti, waheshimiwa mashekhe wa kata zote mliopo, waheshimiwa mashekhe, maimamu na walimu wa madaris na viongozi mbalimbali, Waislamu wote, mabibi na mabwana, niseme tu itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahatu Mufti, mkononi mwangu nina risala ambayo viongozi wa BAKWATA kata Vingunguti wamenipa amri kuiwasilisha kwako kwa unyenyekevu mkubwa na heshima na taadhima, na kuomba mzee wangu niwasilishe inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baraza la Waislamu Tanzania kata ya Vingunguti wilaya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na hii ni risala kwa mgeni rasmi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na ukarimu, na rehma na amani zake Allah zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Historia fupi ya BAKWATA kata ya Vingunguti. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair Ali na wageni wengine, BAKWATA kata ya Vingunguti ina historia ndefu sana, ila tuchocheke kwa uchache wake. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa BAKWATA kata ipo chini ya Sheikh wa kata Sheikh Abbas ibn Maulid Batta na mwenyekiti wake wa halmashauri ya kata Sheikh Mauga bin Ali ibn Maktub, na bila kumsahau mzee wetu Mustafa Mweneinda ambaye ndiye katibu wetu wa BAKWATA kata. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio ya BAKWATA kata ya Vingunguti ni pamoja na kutumikia jamii ya wana Vingunguti hususan Waislamu na mara nyingine hata wasiokuwa Waislamu. Miongoni mwa mambo yanayonufaika nayo wana Vingunguti kupitia BAKWATA ni usuluhishi na utatuzi wa migogoro mbalimbali inayohusu ndoa, mirathi na mingineyo. Ndugu mgeni rasmi, pia BAKWATA kwa uchache na ufinyu imefanikiwa kukusanya zakatul fitri, sadaka mbalimbali na zakatul mal na kuwafikishia walengwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa ufahari kabisa BAKWATA kata Vingunguti imefanikiwa kupata ofisi ya kukodisha ambayo imepambwa na viti, meza na kabati la kisasa. Tunamshukuru sana mstahiki meya na diwani wa kata yetu ya Vingunguti Mheshimiwa Said Omar Kumbilamoto na Waislamu wengine kwa kulifanikisha hilo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa tulionayo BAKWATA kata Vingunguti ni ukosefu wa ofisi kubwa ya kuhudumu itakayojumuisha department zote za kiuongozi, kwa maana BAKWATA, JUAKITA na UVIKIBA, pamoja na kumbi za kuendeshea mikutano na vikao mbalimbali, halmashauri na shughuli zote za BAKWATA. Changamoto ndogo ndogo kama ulipaji wa kodi ya ofisi, ukamilishaji wa vifaa vya ofisi na mengineyo, hizo tutapambana nazo kupitia ushirikiano wetu na utayari wetu. Mahitaji. Ndugu mgeni rasmi, mahitaji yetu kama BAKWATA kata Vingunguti kwako na kwa Waislamu na wadau wengine ni mengi sana, ila kubwa na la umuhimu zaidi ni kununua nyumba na kuifanya ndiyo ofisi ya BAKWATA kata Vingunguti. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini ujio wako kwetu utatupa mwanga na mwelekeo sahihi na wenye matumaini katika swala hili. Tunakuomba sana baba na mlezi wetu Ulichukulie ombi letu hili na insha Allah tutakapokuomba tena uje utuwekee jiwe la msingi katika ofisi yetu hii, basi bila shaka Allah atakuwa amekujalia kuunganisha Waislamu wahisani na wadau mbalimbali kwa ajili ya kutupatia nyumba ambayo ndiyo itakuwa ofisi ya BAKWATA ya kudumu katika kata ya Vingunguti. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa matarajio ni kuanzisha hospitali ya BAKWATA kata, kuanzisha shule ya Kiislamu ya BAKWATA kata, kuanzisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa ajili ya kuwanyanyua wanaotumikia Uislamu katika kata yetu, wakiwemo walimu wa madaris, maimamu, mashehe na hata wajane na mayatima pamoja na mamalishi wa Kiislamu. Pia tunatarajia kuanzisha utaratibu wa kufanya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kata yetu ya Vingunguti kila mwaka. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Maadamu hakuna neno zaidi ya ahsante, nasi tunasema ahsante sana. Hakika umewaheshimisha Waislamu na wakazi wa Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ilala na hasa katika kata yetu ya Vingunguti. Ujio wako kwetu Allah ujalie uwe wenye neema, baraka, manufaa ya dunia na akhira na kwetu sote insha Allah. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie upate maghfira, furaha na afya. Wabillahi tawfiq. Imeandaliwa na kamati ya maandalizi ya shughuli ya uzinduzi wa ofisi na ujio wa Mufti. Wama alaina illa albalaghu almubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, kaka yangu mstahiki meya na diwani wa Vingunguti Omari Kumbilamoto, ndugu yangu mkuu wa wilaya, shekhe wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mzee wangu mzee Mtulia, kaka yetu shekhe wetu Sheikh Musa bin Sheikh Ahmed bin Juma, meza kuu kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni mshukuru mstahiki meya, rafiki yangu, mzaramu mwenzangu. Tofauti yetu mimi na yeye, yeye anaingia kijijini kwao kwa punda, mimi naingia kwa gari. Aliponialika sikutegemea kama mambo ni makubwa kiasi hicho. Nakupongeza sana, lakini kubwa nimpongeze Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Al-Allama Abubakar bin Zubair bin Ali kwa haya makubwa ambayo anaendelea kuyafanya kwa maslahi ya Waislamu, Uislamu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti, leo naomba nitoe siri moja. Huko nyuma mimi nilikuwa ni miongoni mwao, tukialikwa katika shughuli za BAKWATA, nikiambiwa kuna jambo linahusu BAKWATA tulikuwa tukisema ah, lakini hili leo nimealikwa, nimeitikia kwa sababu BAKWATA ya sasa inaongozwa na wewe.
Takbir! Takbir!
Umekuwa mfano wa kuigwa, umekuwa mwenye kuunganisha, umekuwa mwenye kuwaitikia watu wote bila ya kuchagua wala kubagua. Hata huku Vingunguti Uswahilini kama kule kwetu Temeke umefika. Na msoma risala akasema tangia dunia iumbwe hajawahi kufika mufti katika mtaa huu. Hili likijulisha jambo linajulisha tumempata kiongozi. Sisi sasa letu tuwe tunamwombea dua, Mungu amweke sana, ampambe kwa siha na afya njema, amwepushe na mabalaa yote, na yoyote mwenye kisokoro kwinyu na yeye Mungu ampeperushe.
Amin. Amin.
Hizi ndio salamu za Al-Hikma Foundation. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Mufti aliposema Mzaramo mimi nilitia mashaka, lakini aliposema Kisokoro Kwinyo naamini kama huyu kama si wa Msangaia huku itakuwa huku. Mheshimiwa Mufti, kabla ya kumwita mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na DC naye aje kutoa salamu, tutambue kuwepo kwa Sheikh Mbwana Urari, shekhe wetu. Mimi binafsi amenisomesha na yeye yupo, tunatambua uwepo wake. Mheshimiwa DC, ndugu yangu Mpogolo, Sisi hapa tunaridhika na hii hali ya usalama tulionayo, alafu watu wanatuambia eti twende barabarani. Asubutu wataenda nani? Mheshimiwa Mufti katangaza hilo na anaendelea kulitangaza na haingii mtu barabarani. Tutakimbilia wapi? Nyama yote Tanzania nzima eti Dar es Salaam inaliwa Vingunguti. Wewe uone. Karibu bwana.
Asalamu alaikum. Mlezi wetu, baba yetu, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, lakini nikizingatia itifaki nzima ya dini bila kumkosea mtu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama kama kiongozi wa serikali katika ngazi yetu ya wilaya. Kwanza naomba radhi kwa kuchelewa. Wakati nakuja nilipewa ratiba nyingine asubuhi sehemu nyingine, lakini nilipofika nikaomba udhuru pia niweze kuja kwenye jambo lako muhimu sana. Ndugu mgeni rasmi, Mufti wetu na Shehe Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya serikali, wana Ilala, wana Vingunguti, tunatumia nafasi hii kukushukuru sana. Tunakushukuru kwa heshima ambayo wana Ilala umetupatia, wana Vingunguti umetupatia. Tulipokuwa tunaambiwa kwamba Mufti amekubali, nikawa namwambia mstahiki, usiniletee utani. Mufti anakubali kuja Vingunguti kufungua ofisi ya BAKWATA ya kata. Akasema anakuja na kesho nitapiga naye picha, nitakutumia ili ujue kwamba anakuja. Jana akanipigia picha, hapa ndio nimeenda kuthibitisha anakuja. Nikasema mbona hatujachonga barabara, hatujafanya nini, hatujaweka mahema ya kisasa? Akasema anakuja kwenye mahema na mazingira hayo hayo. Kwa kweli tunakushukuru sana kama baba yetu, kama mlezi wetu, kama kiongozi wetu. Umetuheshimisha sana wana Ilala na wana Vingunguti. Sisi kwetu sisi tutakuendelea kukuombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia afya njema. Lakini pia kwa niaba ya serikali naomba nikushukuru sana. Umekuwa karibu na serikali, umekuwa ukiombea dua serikali yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara zote umetambua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Mara zote umekuwa mstari wa mbele kujua ukimtia shime Mheshimiwa Rais ndiye atafanya kazi nzuri kwa Watanzania. Na yale na dua zote ambazo mmeendelea kumfanyia zimeendelea kumpa nguvu rais wetu kuwatumikia Watanzania kwa moyo. Sisi Watanzania, sisi wana Ilala, tunakushukuru sana baba yetu, Mufti wetu na Shehe Mkuu wa Tanzania kwa kile ambacho unatuonyesha kama vijana, kama wanao. Tunasema asante sana. Nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi, ujenzi na ufunguzi wa ofisi hii ya BAKWATA ya kata hii ya Vingunguti inaenda kupelekea uwepo wa amani katika kata hii yote ya Vingunguti, Mnyamani na kata zote zinazozunguka. Watoto wetu wataendelea kufundishwa vyema kwa usimamizi wa ofisi kwenye madrasa na kwenye shule mbalimbali za msingi na za sekondari, kwa sababu usimamizi wa kiutendaji utakuwa karibu na maeneo. Na mimi nikuhakikishie, kwa kushirikiana na mstahiki meya, tutaendelea kuwa karibu na ile risala. Hata ukitupa kazi, tutaanza kuifanyia kazi ile risala ambayo wewe umepewa, lakini kwa sababu ni ya kwako, tutasubiri maelekezo ya kwako juu ya risala ambayo umepewa na watu wetu. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, nimpongeze rafiki yangu mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Omar Kombe la Moto. Wako wengi wanatafuta tafuta na wanavizia hizo nafasi sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba sekunde 10.
Ninayo historia na mstahiki meya, niliwahi kuwa katibu tawala wa wilaya hii ya Ilala, yeye akiwa diwani wa kata hii ya Vingunguti, naibu meya, lakini akitokea chama kile kingine. Nilipokuwa nikifanya ziara huku, nilitambua uwezo wake, nilitambua ukarimu wake, nilitambua nguvu yake. Kati ya watu niliyemtengenezea fitina, na mimi nilimtengenezea fitina. Leo Madam Mufti upo na Shehe Mkuu hawezi kunifanya chochote. Kiongozi wetu upo, mlezi wetu. Bwana, zile fitina na mimi nilihusika, kwa sababu niliamini kule unakokwenda siko, na uliponiambia uko rasmi, nikamwambia mambo yako yamekunyokea. Baadaye ukaniambia na mimi sasa napeperusha bendera, lakini bendera yako haifanani na Mufti. Hivyo ni mtu mwema, ni mtu mkarimu sana. Lakini na sisi tunakushukuru mgeni rasmi, unawapenda watu wema na uko karibu na watu wakarimu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa hii nafasi. Asalamu alaikum. Karibuni sana katika wilaya yetu, katika kata yetu ya Vingunguti. Mapungufu mtakayoyaona ndio tunaendelea kuimarisha Vingunguti yetu. Baadaye mtaikuta Vingunguti na magorofa na ina barabara. Mheshimiwa Rais ameleta fedha za ujenzi wa baadhi ya barabara za Vingunguti. Asante sana.
Asante Mheshimiwa DC kwa mazuri na utulivu wa serikali yetu, tulivu na sikivu. Tungependa tuendelee kusikia tu mazuri hayo. Kabla ya kumwita Sheikh wa wilaya ambaye ana salamu, Mufti wa Tanzania, Ilala, kata ya Ilala, Buguruni na Vingunguti, unaona zilivyoongozana. Na kuomba Mbashir, simama tu hapo akuone Mufti, kwa sababu hawa ndio vingunge wetu. Inatosha. Na kuomba sasa ndugu yangu Sheikh wa wilaya ya Ilala Adam Mwinyipingu, najua ushirikiano mkubwa wa ofisi ya mkoa, Jamal Shayo yuko hapa na kina mama kina Mariam Mtambo, mmeshirikiana, mmeonyesha nguvu kubwa ya kwamba na hili ndio lilikuwa limepangwa. Je, mngepanga mwezi siku tatu ndio hivi, je mngepanga mwezi? Endelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi al-ajillah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil liqa. Amma ba'd. Mheshimiwa mlezi wetu, mzee wetu, kiongozi wetu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, Katibu wa Mufti, Mheshimiwa Meya na diwani wa kata ya Vingunguti, pacha wangu DC wa Ilala Mheshimiwa Mpogolo, Nurdini Kishki mlinganiaji mkubwa, viongozi wote mliohudhuria, kwa kuchunga muda niseme nami niungane pamoja na wenzangu waliotangulia kwa kusema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Ilala, nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa hiki ambacho unaendelea kutuelekeza. Wilaya yetu ya Ilala kwa sasa ina majimbo matatu kwa manne. Ni jimbo la Ilala, kuna jimbo la Segerea ambapo ndio tupo sisi hivi sasa, lakini kuna jimbo la Ukonga ambalo tumepata taarifa za kugawanywa kutoka kupatikana jimbo la Ukonga na jimbo la Kivule. Hapo awali jimbo la Ilala lina kata 10.
Jimbo la Segerea lina kata 13 na jimbo la Ukonga lina kata 13, jumla zinakuwa kata 36. Lakini kwa sasa Ukonga kutakuwa na kata 7 na jimbo la Kivule litakuwa na kata 6. Na kwa ridhaa yako niwaombe mashehe wa kata zote na wenye viti na makatibu kata mliohudhuria hapa, na kuombeni simameni ili Mheshimiwa Mufti awaone. Mheshimiwa Mufti, hii ndiyo mikono yako. Karibuni. Mheshimiwa Mufti, nakumbuka kwa maelekezo yako kuna siku ulitoa maagizo nasi tumeyatekeleza kwamba kuhakikisha kiongozi yeyote wa baraza kwa nafasi yake ni lazima azingatie mambo matatu ambayo umeyaelekeza. Kiongozi yeyote wa baraza azingatie mambo matatu kwa nafasi yake. Jambo la kwanza, atazame maslahi ya baraza. Kama ni shekhe wa kata, ni mwenyekiti wa halmashauri, ni katibu, ni mjumbe, juvikiba, juwakita, kwa nafasi yake azingatie maslahi ya baraza. Baraza linafaidika nini na yeye uwepo wake katika hiyo nafasi. Lakini jambo la pili ulituambia kiongozi wa baraza azingatie maslahi ya wale anaowaongoza. Kama hapa Vingunguti, shekhe wa kata, mwenyekiti wa halmashauri kata, katibu, wajumbe na wote wana Vingunguti wanafaidika nini na wao uwepo wao kwenye nafasi zao. Lakini jambo la tatu ulituambia kiongozi wa baraza azingatie maslahi ya taifa. Taifa la Tanzania linafaidika nini na shekhe wa kata? Linafaidika nini na katibu wa halmashauri kata? Linafaidika nini na katibu na viongozi wote wa kata? Na ofisi ya shekhe wa wilaya Ilala ilipofanya ziara kutembelea kata zote hizi, maneno haya Mheshimiwa Mufti tumeyafikisha kwa viongozi na wao wameyapokea, na hivi sasa wapo kwenye utaratibu na kuyafanyia kazi maneno haya ili kuleta umoja na mshikamano kama vile ambavyo ndoto zako zinavyotuelekeza. Mheshimiwa Mufti, kata hii ya Vingunguti haikuwa hivi. Kata ya Vingunguti, tuzungumze tu ule ukweli, ni kwamba ni kata ambayo ilikuwa imegawanyika vipande vipande, lakini uwepo wa Sheikh Abbas katika nafasi ya shekhe wa kata ndio unaona jitihada zote hizi zinapatikana. Kwa hivyo ni mtu madhubuti sana na ni mtu makini anayefikika. Yeye ameyachukua na kuyaishi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, muungwana ni yule anayezoeleka na yeye anazoea watu, na hakuna kheri yoyote kwa asiyezoea watu wala asiyezoeleka, na mbora wa watu ni yule mwenye kunufaika na watu. Kwa hivyo hili kijana huyu, kijana wako anayafanya yote hayo, na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze vyema. Lakini wingi huu unaoona, tunamshukuru sana kaka yangu Mzaramo mwenzangu wa Ukae, mwana hanohano, kaka yangu Omar Kumbilamoto, kwa yote haya anayoyafanya, kwa haya yote unaoyaona Mheshimiwa Mufti kayafanya, halafu akasema sasa ubetekino chokwiza, yani hilo neno kalizungumza la Kizaramo, na ndio tunayaona haya. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya Mheshimiwa Mufti, mimi niwashukuru sana wenzangu tulioshirikiana katika haya, na hasa ofisi ya BAKWATA mkoa kwa kada zote, katibu wetu pamoja na jumuiya zote za vijana na kina mama ikiongozwa na dada yangu Mariam Mtambo.
Kuweza kuliandaa jambo likawa na ukubwa kama huu. Lakini pia tunakushukuru Mufti kwa sababu ni kweli toka dunia iumbwe ndio kwanza umeweka mguu katika kata hii ya Vingunguti, lakini huu utakuwa ni mwanzo. Sasa tutakuita kata zote 36 na uje kuzizindua kama ulivyofanya hapa Vingunguti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Waandishi, kazi kubwa mnafanya. Tunaomba wakati hotuba zinaendelea mzungushe kamera zenu na kwa kina mama, mtakuwa mmeutendea haki mkutano, na wao wamejaa kwa sababu ya jambo hili. Kwa hiyo mimi naamini kwa kazi yenu zinazunguka hizo kamera. Asanteni sana. Tunakuomba mstahiki salamu. Wakati huo huo utajiandaa mwenyekiti wa halmashauri kuu, baada ya kumaliza uje kumkaribisha Mufti wa Tanzania, mstahiki meya na diwani wa kata ya Vingunguti. Tunaomba upige neno kidogo ili baada ya atakuja huyu ndio mwenye jambo lake. Mheshimiwa Mufti, hakika siku zote inakuwaga mbuzi, lakini huyu bwana hakika anachinja ng'ombe. Haya, karibu mwana wa ukae.
Mheshimiwa Mufti ambaye pia ni mgeni rasmi katika hafla hii, babangu Abubakar Zuberi, lakini nitambue uwepo wa kakaangu mzazi wangu Sheikh Mataka, lakini nitambue uwepo wa mzalamu mwenzangu Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh wangu wa wilaya kakaangu Adam Lupingu, lakini nitambue uwepo wa bosi wangu kakaangu Edward Mpogolo, lakini vile vile nitambue uwepo wa wazee wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mbonde pamoja na Mzee Tulia, lakini nitambue uwepo wa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya wilaya, lakini vile vile kamati ya siasa ya kata ikiongozwa na Comrade Lash, lakini vile vile nitambue uwepo wa kaimu mkurugenzi wa jiji kakangu Musa ambaye ni afisa elimu, umekuja kwa niaba ya mkurugenzi, simama wakuone. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mtendaji wetu wa kata pamoja na timu mzima ya kata, polisi kata pamoja na wenyeviti wa mitaa. Kutokana na muda niseme itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, Mheshimiwa Mufti, nikushukuru wewe. Nikushukuru wewe kwa kuacha majukumu yako na kuja katika tukio hili. Binafsi katika historia ya maisha yangu, hili ni jambo la nne unanifanyia. Nilikuwa naongea na kakangu Mpogolo kwa haya mambo Mufti alonifanyia na kuniheshimisha, mimi nitamlipa kitu gani? Kwa sababu kama ni fedha unazo, na hapa nimeona umemtunza huyu msoma shairi $100. Kwa hesabu ya sasa ina maana ni 270,000. Ajimali hela hiyo unayo. Sasa nikamuuliza Mpogolo tena, labda nitafute kigari cha ST, labda nikopekope. Ananiambia sasa Mufti anatembelea V8. Nikamuuliza tena Mpogolo, je, nimlipe nini? Akaniambia la kumlipa shiriki matukio yake basi. Kwa Mufti bwana, ukinituma mimi nitakuja kokote pale ulipo. Kwa nini umenifanyia mambo makubwa? La kwanza, 2021 wakati wa uzinduzi wa kisima Kisarawe kijijini kwetu Kauzeni, uliacha maiti ndani ya ndugu yako, ukasema naelekea kwanza kuzika, naenda kunusuru watu katika tukio la maji. Kwa hiyo ukaja Kisarawe ukazindua kisima kile. Lakini tukio la pili ulilifanya mwaka jana, kulikuwa na futari mbili, futari ya Magimbi ya meya wa jiji na futari ya waziri mmoja. Ukazungumza kabisa kwamba siku nikiwa na shida waziri ataniambia niko Dodoma, lakini mwanangu atakuja kwenye jambo langu. Kwa hiyo ukaacha futari ile na ukaja kwenye Magimbi ya kwangu. Na Sheikh Mohamed Nasoro alikasirika kweli kweli. Lakini tukio la tatu ulilifanyia juzi kwenye ile futari ya jiji. Ulialikwa mgeni rasmi kwenye futari za mawaziri mawili, tena ni Serena. Kumbi moja, kumbi mbili tofauti, lakini hoteli moja. Ukarudia tena kusema kwamba futari za mabwana naziacha, naenda kwenye futari ya Magimbi. Na bahati nzuri Mohamed Nasoro hakukuwa na Magimbi siku ile, kulikuwa na draft.
Kwa hiyo umenifanyia tukio hilo la tatu ambalo lipo ndani ya moyo wangu. Lakini tukio la nne ni hili la leo. Muda huu BAKWATA kata alikuandikia kwamba shughuli ifanyike mwezi wa 5 tarehe 3. Lakini juzi ghafla ukanita na ukazungumza kwenye msikiti wa Mtoro pale, tukiwa wawili tunateta, shughuli ya kwako ya kata yako nitaifanya kesho kutwa. Nikawa najiuliza nitaandaa vipi, na nimshukuru sana mwenyekiti wa vijana taifa ambaye yeye alinishauri sana, Sheikh Zuberi. Nikamwambia Sheikh Zuberi, tutafanyaje wakati tukio kanishtukiza? Ananiambia Mufti huwa anaangalia nujumu, kubali kulifanyike hili jambo, japo tutakosa mpunga, lakini tulifanye hili jambo. Kwa hiyo haya maandalizi ambayo mnayaona Mufti, haya ni ya siku 3 ambayo mwenyewe umenilazimisha lazima tulifanye siku ya, kwa vile umeangalia nujumu, na mimi nakushukuru sana kwa jambo hili. Kwa hiyo mapungufu yote ambayo mtaona hapa mtusameni kutokana tu na ile ratiba ambayo Mufti aliitoa, na hatuna jinsi, lazima tukubali. Kwa Mufti, mimi niseme tunakushukuru sana, na nitoe wito tu kwa wana Vingunguti. Futari yangu ya hapa iligongana na futari mbili. Dar es Salaam ndio utamaduni wetu. Futari kwenye mji zinaweza zikawa mbili. Ukienda Tabora kwa wenzetu wa Nyamwezi hakuna futari mbili. Kule futari unaikuta ni moja tu ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mtulie radhi wale vijana wa mjini ambao wanataka wacheze kala mbili, huku wapige na huku wapige. Kwa hiyo na mimi hapa mnisamehe, nikasema nizungumze ili muweze kunielewa. Lakini la pili, Mheshimiwa Mufti, tunakupongeza, tunakushukuru kama serikali. Kakaangu Mpogolo aliongea vitu vingi sana juu ya sifa yako. Lakini kabla sijazungumza kwako wewe, tupelekee salamu sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tumepata DC mzuri sana. Mungu akupe umri mrefu na siha njema. Jana Mufti ulinipigia simu ukaniambia mwambie Mpogolo ailishe, awaambie madisi wake shughuli tutaifanya saa 7 ya kikao chetu cha madisi wote na wadau wote kwa ajili ya dua kumwombea Mheshimiwa Rais. Saa 4 nimeibadilisha na kuja Vingunguti. Mufti, tunakushukuru sana. Na Mpogolo umelitii hilo, na baada ya hili tukio tutaelekea kwenye kikao chako. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kumwombea dua, na Mufti nitaomba twende naye Korogwe tukachinje michinjo yetu ile, aendelee kubaki Ilala kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa nini ametuheshimisha sana. Lakini mwisho Mufti, kuna maneno uliyazungumza msikiti wa Mtoro. Sheikh Binaso, tulia, ratiba naijua. Ulisema tuchague kilicho chema, na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kweli kata hii ya Vingunguti, ukizungumzia siasa unazungumzia Vingunguti Dar es Salaam. Hapa ameuleta mradi mkubwa wa World Bank, una kilomita takriban 4.6, na ukiangalia pale kuna alama zimewekwa kwa ajili ya kuvunja nyumba. Hapo ulipokanyaga hapo, baada ya mwaka mmoja au miezi 8, maana yake utakuta mifereji ya maji na taa za barabarani. Hiyo ni historia moja kaiweka Dr. Samia Suluhu Hassan. La pili ambalo amelifanya kubwa katika kata yetu, si vibaya kusema, na mwenyekiti wa kata hapo unaniangalia unaona aibu, watoto walikuwa wanakuja na viroba kwenda shule. Ndani ya miaka 4 yake katuletea zaidi ya milioni 900. Shule zote 4 za msingi zina tiles, zina bati za South Africa, zina feni na zina gypsum. Kuna siku Mpogolo aliniambia natamani ningerudi mtoto nikaja kuishi Vingunguti nikawa nasoma. Hayo mambo mawili ameyafanya makubwa ndani ya kata hii ya Vingunguti. Lakini la mwisho kubwa zaidi, tuna mradi ule wa machinjio ya Vingunguti, na nikushukuru, nikupongeze, tunashirikiana sana na wachinjaji wale. Tumepokea bilioni 2 za kufunga cold room. Juzi nimesaini mkataba wa milioni 440. Dr. Samia anabadilisha mbolea au samadi ile ya ng'ombe kuwa bidhaa. Ina maana mbolea itakuwa inauzwa hapa Vingunguti, kutakuwa na kiwanda kidogo. Lakini hakuishia hapo, katujengea mabucha ya kisasa. Na kesho kutwa na wafanyabiashara wapo hapa mbuzi, anajenga soko la mbuzi. Maana yake mbuzi hutazikuta zinazagaa, hutawakuta vijana wananyeshwa na mvua na jua ndani ya kata ya Vingunguti.
Kwa unapokwenda kumtetea na kumsomea dua Mheshimiwa Rais, kuna vitu amevifanya katika kata yetu ya Vingunguti, nikasema ili usiondoke pasipo kuvijua vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na tunamwombea dua sana. Lakini pokea salamu kwa Mheshimiwa mbunge dadangu Bona, yuko bungeni lakini katibu wake yupo hapa, kwa hiyo anakusalimia sana. Baada ya kusema hiyo, na tamko la kiserikali. Kaimu mkurugenzi, simama. Jana afisa wetu mmoja wa kata katika maafisa wenu alikwenda kwenye godauni moja na akachukua fedha kwa watu wa mbuzi. Sasa natoa maelekezo kama ifuatavyo. Leo mfanya biashara yote wa mbuzi ambaye anahifadhi mbuzi zake ndani au kwenye godown kutozwa hata shilingi 100. Hayo ni maelekezo nayatoa kwako na mtendaji upo hapo. Tozo zenu zisubiri soko jipya Rais Samia atakalolijenga kwa ajili ya mbuzi na kondoo katika kata ya Vingunguti. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabi. Sasa kwa maelekezo ya watu wa itifaki na kuomba Sheikh Rashid wanyanyue kabla ya hotuba ya Mufti wakafanye tukio sasa la kwenda kufungua ofisi, uzinduzi. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, sio wote
إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
halmashauri Alhaji Sheikh Khamis Mataka ufanye jambo ambalo hilo la kumkaribisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, waheshimiwa viongozi wote, kwa nafasi zenu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, kazi yangu ni ndogo sana, kwa sababu umma wote huu unasubiri kauli yako, na huu ndio wakati mwafaka wa kulifanya hilo. Kwa hivyo, kwa heshima na taadhima, nikukaribishe uzungumze na hadhara hii. Falyatafadhal mashkura.
Na kuomba kabla ya Mufti wa Tanzania, kwa maelekezo yako kakangu, namuomba Mheshimiwa Kumbilamoto aje tena. Kuna kitu kwanza wewe nilikuomba, neno lako wewe unasemaga nimesikia maelekezo, endelea na hayo mambo akisha Mufti aingie.
Takbir. Mheshimiwa Mufti, tunao ndugu zetu wa CRDB benki ambapo wamekuja leo kwa ajili ya kuwafungulia akaunti uongozi huu wa BAKWATA kata, na ndugu zetu wa Uingereza wapo, marafiki zangu Marekani, Canada, Istanbul, wanataka kutia fedha humo, lakini hofu yangu Mufti, huyu Sheikh basi amekaimu. Sasa mzigo kweli utaingia kwa mtu ambaye alokaimu. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Kazi ipo Mheshimiwa Mufti.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Kaili. Zungusheni kamera jamani. Msilete maskara. Si hao mnasikia kazi hiyo? Hawana maskara. Naam.
Asante sana, asante ya Allahu, ya Allah, ya Allah. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Meya wetu na mwenyeji wetu Kumbi la Moto, Mheshimiwa DC wetu wa Ilala ndugu yangu Mpogolo, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya yetu ya Ilala Sheikh Mwenye Pingu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Said Mataka, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, Mheshimiwa mashekhe wote wa kata mliopo, makatibu, wenye viti, viongozi mbalimbali, walimu wa madarisi, maimamu, Mariamu Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Athman Zuberi, katibu wa vijana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa, Waislamu wote mliohudhuria, mashekhe wote, maustadhi na wasiokuwa Waislamu, wakina baba na kina mama, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, Sheikh Muhammad Nasr, huyu ni mkurugenzi wa itifaki. Saa nyingine tunamsahau kwa sababu anafanya kazi ya UMC, lakini yeye ni mkurugenzi wa itifaki, katibu wa BAKWATA mkoa, na wote mliohudhuria, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina khutba, nina kalima na neno tu. Na neno langu kwanza ni washukuru Waislamu wote na wananchi na wakazi wa eneo hili la Vingunguti wakiongozwa na Mheshimiwa Kumbi la Moto ambaye ni diwani wetu, pia ndio meya wetu wa jiji, chini ya uongozi wa mkuu wetu wa wilaya kama mwakilishi wa serikali katika eneo hili. Niwashukuru watu wote, kila ambaye ana mkono katika jambo hili kwa fikra ya kuona nialikwe nifike sehemu hii, tena kuja kufanya, Waarabu wanaita at-tadshin, kuzindua. Niwashukuru na niandamizie kushukuru, kuwapongeza. Niwapongeze, mmefanya jambo kubwa sana. Sijawahi hata siku moja kualikwa kwenda kufungua chochote katika mambo ya maendeleo yanayotaalaki na baraza kwa ngazi ya kata. Huu ni mfano mzuri na ni mwanzo mzuri vile vile Kwa viongozi wetu wa baraza wa kata mbalimbali Tanzania nzima kuiga mfano huu. Jambo likiwa zuri linatakiwa liigwe. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu, viongozi wa baraza nchi nzima, mkoa, wilaya, kata, waige mfano wa hapa Vingunguti. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awape taufiki ya kufanya mambo yenu ambayo ndani yake kuna maslaha ya Uislamu na Waislamu. Ofisi ya kata ni jambo zuri sana na jambo kubwa sana, kwa sababu tumezoea kufungua au kuona ofisi za wilaya na mkoa, lakini kwa ngazi ya kata ni jambo twewevu kulisikia au kuliona. Lakini leo mimi nimefurahi sana kwa kuona kumbe watu wanaanza kujielewa kama alivyozungumza yule msoma risala wetu kwamba tumeanza na shekhe wetu wa kata, kwamba tumeanza kujitambua, tumeanza kubadilika, lakini pia tunaacha mazoea. Mwenyezi Mungu ajalie muendelee kuacha mazoea na muendelee kubadilika ili tuweze kufikia katika masala ya maendeleo. Ndio maana nikasema kwamba natoa wito sasa kwa nchi nzima, kama kuna kata haina ofisi ianze kufanya harakati na mchakato wa kutafuta ofisi, kwa sababu Uislamu na Waislamu wako huku chini kwenye kata. Hawa watu wa wilaya na mkoa wao wanategemea kwenye kata, kwa sababu kwenye kata ndio kwenye watu. Kwa hiyo kila kata ihakikishe kuwa ina ofisi kama mfano wa ofisi mlioiona hapa ambayo imesimamiwa na watu wa Vingunguti chini ya uongozi wa meya wetu pamoja na shekhe wetu na viongozi wengine na wazee na akina mama. Baraza ni kama msonge namna ya muundo wake. Nadhani nikisema msonge mnaelewa zile nyumba za kizamani za msonge za hivi. Kuna taifa, kuna mkoa, kuna wilaya, kuna kata, zamani tulikuwa tunaita mtaa na msikiti. Kwa hiyo utaona watu wameenea kuanzia taifa mpaka chini, ndio mfumo wa baraza. Baraza huwezi kupata mfano mwingine kuliko baraza. Ni kitu cha pekee yake ambacho utashangaa kwamba kimeanza juu kikaja mkoani, lakini wilayani, kata kama tulivyo sasa hapa, lakini moja kwa moja mpaka msikitini. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu wala haipendezi kamwe itakapokuwa kule kwenye kata ambako ndio kwenye watu wengi hakuna ofisi, na shughuli nyingi za watu zinaanza huku chini. Watu wataka kuhudumiwa juu ya mambo yao mbalimbali, wanaanzia kwenye kata. Na kwa mujibu wa katiba tulionayo, katiba nzuri ya baraza, kama Muislamu usikose kuona katiba ya baraza nyumbani kwako, alafu wewe isome vizuri, utaona ule mtiririko na ule udororo wa mambo yaliyoko katika ile BAKWATA. Kata ni sehemu kubwa sana, ndio maana nawapongeza sana watu wa kata ya Vingunguti. Na alipokuja Mheshimiwa Meya kuniambia kwamba tumetengeneza ofisi kule, kwanza kaona kuna watu wametengeneza ofisi, mbona hatukuzoea? Kwa sababu ofisi nyingi zile za barazani tu zilizoko katika kata. Pamoja na kwamba sisi tumekaa kama msonge, ni kwamba huwezi ukawakosa viongozi kwenye kata, Lakini swali ni moja, je, wana ofisi? Sasa huu ni mfano mzuri na ni mwanzo mzuri vile vile kwa viongozi wetu wa kata. Niondoe utata katika swala hili la hapa la shekhe wa kata ambaye ni kaimu wa kata, ni shekhe ambaye na kaimu eneo hili, na kwa namna ambayo nimewaona mashekhe waliosimama, viongozi, shekhe wa wilaya Shekhe Adam Mwenyipingu, lakini na mwenyewe meya naona ameridhishwa sana na shekhe huyo anayekaimu hivi sasa. Inaonekana kwamba wanaweza kwenda nao vizuri. Basi sikujua tuna neno, nishamwagiza mimi katibu wa baraza la, yani katibu wa ofisi ya Mufti Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed atalishughulikia na mashekhe na shekhe wa wilaya pamoja na viongozi wengine kwa utaratibu ulioko katika baraza ili aweze kuthibitishwa. Nadhani wote mnamridhia. Amka basi. Basi muombeni Mungu katika swala la uongozi inshallah. Na kama nilivyosema, leo sitoi khutba, mimi leo natoa neno tu kama ishara au mwongozo kwamba hawa viongozi tunaowachagua au kuwateua wanahitaji dua zenu, wanahitaji maelekezo yenu, wanahitaji ushauri wenu. Simameni sana katika kuwashauri, kuombea Mungu, kuwaelekeza, kwa sababu wao ni watu tu kama watu wengine, ila wamepata nafasi ya kuwasimamia Waislamu. Nimshukuru Sheikh Kishki Nuruddin ameweza kuja kutunga mkono kutoka mbali Temeke kuja hapa Vingunguti, ni kuonesha namna ambavyo anashirikiana sana na watu na anapenda sana maendeleo. Mwenyezi Mungu ampe taufiki yeye na kaka yake Sharifu Al-Ahdali pamoja na taasisi yao ya Al-Hikma kwa mambo wanayoyafanya.
Allahumma amin ya Rabb.
Waislamu, wa khiyarul khalqi hudatuhum wasiwahum min hamajil hamaj, bora ya watu ni wale waongofu wao, wale viongozi wao. Kuna haja ya kuwaheshimu viongozi. Ikiwa tuna shekhe wa kata, tuna katibu wa kata, tuna mwenyekiti wa kata. Mwenyekiti wa kata sijamuona leo. Hayupo? Yuko wapi? Haya, naam. Inshallah khair. Nilikwenda Kilwa kule, kila tulipokuwa tunashughulika katibu hatumuoni. Amehangaika na shekhe wa wilaya, yani ni na katibu yukupi? Baya na mambo gani? Muondoni kuanzia sasa hivi, hatusaidii chochote. Kapiga Dar es Salaam, muondoni huyo, hatusaidii chochote. Nataka awasaidie Waislamu, sio ajisaidie yeye, awasaidie Waislamu. Kwa hivyo nimefurahi kumuona mwenyekiti wa baraza kata ya Vingunguti. Heshima ndio kitu kikubwa. Tunaye Mheshimiwa Meya hapa, anastahili kuheshimiwa. Tunaye shekhe, tunaye mkuu wetu wa wilaya anastahili kuheshimiwa. Tunaye shekhe wetu wa wilaya Sheikh Adam Ipingu anastahili kuheshimiwa. Lakini nimeona mashekhe wa kata hapa karibu kata zote za maeneo haya ya wilaya ya Ilala nao wanastahili kuheshimiwa kwa sababu ndio wanatufanyia kazi hii huku juu. Hawezi akapata sifa kiongozi wa juu kama viongozi wa chini ni wabaya. Ikiwa viongozi wa chini hawawezi kufanya kazi vizuri, basi yule kiongozi wa juu hawezi kupata sifa wala hawezi kukaa vizuri, kwa sababu kazi zote zinafanywa na hawa watu walioko chini. Wakiwa wazuri, Sehemu nyingine zote, wilaya, mkoa, taifa, kunakuwa kuzuri. Wasia wangu kwenu kama mashekhe wa kata, wenye viti na makatibu, fanyeni kazi kwa juhudi. Asemaje yule msemaji? Asema harrikil a'mala au hayijil a'mala idha rakadat fa idha ma hita idha ntahiji. Fanyeni namna hiyo. Ukiona kidogo mnapata uvivu, mnaamka, mnaamsha jambo, mnafanya mambo ambayo yana maslahi na Uislamu. Huu si wakati wa kusemana, sio wakati wa kusengenyana, sio wakati wa kufitinishana, sio wakati wa mambo yasiyokuwa na maana ambao ukiyachukua ukiyatia katika mizani alafu natafuta jawabu baada ya kufanya mambo haya tupata faida gani? Yaani binadamu hataki kufanya jambo alafu natija yake haijulikani. Lazima ufanye jambo alafu litoe natija lile jambo. Lakini kama wewe utafanya fitina alafu haitafanya jambo lolote, italeta uharibifu tu, itakuwa haina maana yote. Kwa hiyo tuendelee kuheshimiana, tuondoshe mambo ambayo hayawezi kutuletea maendeleo, kisha turudi katika swali, Uislamu sasa hivi unahitaji nini? Ni ipi haja ya Uislamu sasa hivi? Utaona kwamba Uislamu sasa hivi unahitaji maendeleo. Kama unahitaji maendeleo, ndio tumekushaanza kuendelea, tumepata ofisi. Tumepata ofisi. Yuko kakangu hapa Sheikh Muhammad Ntulia, kafanya kazi barazani kwa miaka mingi, anajua. Na mzee wangu hapa wanaelewa, wamefanya kazi miaka mingi, wanaelewa ni kitu gani. Na sasa hivi lile baraza la wazee sasa nitaanza kulitangaza, baraza la wazee la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ili kitokea watoto wamejisahau sahau, basi nyinyi kama wazee itakuwa mnaweka sawa. Kwa hiyo tutizame maendeleo zaidi, tusitizame kitu kingine. Jambo kubwa sana nililoliona hapa, nimeona watu wameangalia zaidi uwezo wa shekhe wa kata alikuwa na kaimu, na kama tulivyoshaeleza kwamba sasa athibitishwe. Hivyo hivyo katika kutafuta viongozi, tutafute viongozi ambao tunaona wana maslaha na sisi katika jambo lolote tu. Kiongozi lazima muangalie yule ambaye ana maslahi. Ukichukua kiongozi ambaye hana maslahi, maana yake umejiharibu mwenyewe, umejiumiza mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu akasema, wewe ni Azim Dewji ameweza kuingia hapa. Sasa man daa lil amir faqad daa li nafsihi, anayemwombea kiongozi amejiombea mwenyewe. Nini logic ya maelezo haya? Ni kwamba ukimwombea kiongozi au ukamtafuta kiongozi aliye bora, umejitengenezea mwenyewe, wala sio yule kiongozi, kwa sababu yale mazuri akiyatakayoyafanya manufaa yake yatarudi kwako. Ukimwombea Mungu akatengenekewa, maana yake ni wewe utatengenekewa. Kwa hiyo ala labibi takfihi al-ishara, mtu mwenye akili anaambiwa kidogo anaelewa zaidi. Hakuna haja ya kueleza mambo mengi. Mimi niwaombee Mungu, na nilimsikia alikuwa meya yule anasema kuna kata 30, si kata ngapi? 36. 36. Nyingi kweli kweli. Alhamdulillah. Anasema zote atatembeza. Sheikh wa wilaya amesema hivyo. Mashaallah. Lakini mimi meya, mheshimiwa meya, mimi namjua muda mrefu, tuko mjini hapa tunajuana. Mtu wa mjini na mimi mtu wa mjini vile vile. Najua uzuri wake, najua mwenendo wake, tabia zake. Si Mtume ametufundisha mashekhe simpo, wa khaliqin nasa ish bi khuluqin hasan. Huyu anatangamana na watu kwa tabia nzuri, anaishi na watu, yani mwepesi. Mtu anataka awe flexible. Yani ukimuita mtu anaweza kuja, yani ngojeni kuchekesheni kidogo afu nimalize mawaidha tutapumzika. Wakati mliponipa nafasi hii, walikuja watu wenye akili nyingi na watu wenye uwezo na matajiri wengine. Kamba Mufti, nataka kuzungumza na wewe. Nikamwambia bismillah.
Sasa hivi shekhe, wewe sasa usitoke. Wewe kazi yako kupumzika, uvae kanzu nyeupe. Tutakuletea si kutoka Saudia wapi, wewe kazi yako kukaa tu. Kama unavyoona wenzetu wengine wanakaa tu. Afu unataka sasa wewe kazi yako umekaa tu, umetuna mahala. Iliala, ya salala. Mimi nitaweza hiyo, mimi sikuzoea. Kama basi nimewasikia, nimesikia. Tukakaa muda mrefu kidogo, baadaye tukakutana nao tena, kama jamani, ile jambo mimi siwezi na kukaa tu ndani navaa kanzu nyeupe, bali siwezi. Mimi nataka nikutane na mtu wa chini kabisa, nizungumze naye kuanzia mtu wa chini mpaka huyo mtu wa juu. Lakini kukaa tu mtu wa chini hawezi akakufikia, wala sio mwendo wa Mtume wetu Muhammad. Mtume alikatazwa hasa usikae, usiwaache watu wa chini. Mtume alikatazwa, haiwezekani. Sasa na viongozi wangu wote mrudi chini, muendelee kurudi chini. Na mimi namjua kumbi la moto huyu ni mtu anarudi chini. Unajua nafasi ya meya ni nafasi kubwa sana. Kama katika nchi nyingine labda Marekani wapi, meya huwezi kumuona mzee. Unasemaje ndugu? Unaweza kumuona meya? Lakini huyu tunaye, tunatembea naye, tunataniana naye, tunafuturu naye majimbi. Ni mtu mwema, mtu namna hiyo huwezi kumpata. Mizani yake na kima chake ni kikubwa. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba macho yetu yanalenga wapi, na maadui wapo siku zote, alafu usiwakatae. Mimi naona watu wengi wamekatakata maadui. Maadui nataka umuombe Mungu tu akukinge na shari ya maadui, lakini kumkataa haiwezekani kwa sababu yupo. Hata Mtume si ameambiwa kwamba wewe Muhammad, hivyo hivyo ndio tulivyofanya watume wengine, tumewatengenezea maadui wawili, adui mmoja jini, adui mwingine mtu. Anaambiwa Mtume sallam, kila mmoja na maadui wawili. Sasa na wewe Muhammad, kama wenzako waliopita mitume waliotangulia, na wao pia tumewatengenezea maadui aina mbili. Adui mmoja anakuwa ni binadamu na adui mwingine ni jini. Lakini usihangaike nao kama dharuhum wama yaftarun, waache na yale wanaoyazusha. Wewe endelea na msimamo ambao sisi tumekupa. Kwa hiyo viongozi na nyinyi, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Mkuu, DC wetu, Sheikh wa wilaya, mashekhe wote wa kata na viongozi, nendeni, wala msiogope kwamba kuna uadui na nini. Uadui si lazima uwepo. Watu aina mbili, kuna mtu mwingine anapenda, mwingine hataki tu. Yuko mtu mmoja siku moja Maka tumekwenda naye, lakini alipata bahati mbaya akakosa chakula mchana. Kenda kutembea sana, watu huku nyuma wakala na watu wengine wana mshipa wa kula, wamekula mpaka vyakula vya watu wengine. Aliporudi yeye huku Manyanga hakuna chakula. Basi akakasirika, akakunja uso, akasema BAKWATA nikiona mimi nasikia kichefuchefu. Akaambiwa panda juu, utamkuta Sheikh Abubakar pale kalala na homa kidogo. Akaja kuja kanambia, akaambia nikatoa hela mfukoni nikampa, kale basi tutazungumza baadaye. Sasa hivi kwanza kale kwanza. Kampa riali 30. Nyingi sana kusudia kipindi hicho. Sababu riali 5 unakula vizuri. Sheikh Bwana Urari huyo hapo anajua. Sasa nikampa 30, maana yake anaweza akala mara nyingi. Sasa watu namna hiyo wapo tu, yani huwezi kumtoa mtu namna hiyo, yupo tu, hata ufanyeje yupo yeye. Kwa mtu mwingine hata ufanye mazuri yeye hataki, anaona hujafanya. Lakini je, tuwafate watu hao? Jawabu hapana. Sisi tuendelee na mambo yetu, tuendelee na msimamo wetu, tuendelee na kutafuta maendeleo katika nchi yetu. Mwisho, amani. Moja ya kazi kubwa itakayofanywa na ile ofisi ni kulinda amani. Nadhani shekhe wa wilaya au meya, kama nimesikia vizuri, amezungumza sana na mkuu wa wilaya juu ya kazi ambazo zitafanywa na ofisi. Mimi naongezea jingine ni amani. Amani ndio kitu muhimu sana jamani. Amani sio kitu cha kuchezea, asikudanganye mtu bwana. Asikudanganye mtu sana wewe ukakaa kijana ukaona kwamba amani haiwezekani. Wewe mwana mdogo hujui masuala ya amani inapochafuka kuna kuwa na nini. Ndio maana Uislamu umekuja kuzungumza amani. Uislamu neno hilo ni amani. Maamkizi yetu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani tupu. Ndio maana kusema asalamu alaikum 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuh 10.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulinda ule umuhimu wa amani. Yaani wewe ukimsalimu mtu kwa neno asalamu alaikum mpaka hapa unapata 10. Ukisema wa rahmatullahi 10, asbaha kam? 20. Ukisema wa barakatuh 10, kam? 30. Haya, kwa nini sasa upate zote? Singekuwa ile tu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 10. Kaambiwa hapana, asalamu alaikum 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuh 10, na kama unaongeza nyingine wa maghfiratu 10. Kwa sababu ya nini? Ya umuhimu wa amani. Amani sio kitu cha mchezo. Wewe chukulia tu, hata ukiwa nyumbani kwako afu ikawa huna amani na mkeo, unakalika eh? Kila ukiingia yule mama anaimba tu mimbo mingine mingine. Sio mwimbo unaimba una kheri huu, wewe unakwenda ndani na nini eh? Unachukua kijimswala chako unaamua kuswali Allahu Akbar, hata uswali una lolote. Wewe uko ndani ya swala lakini unafikiri huyu mwanamke anatafuta nini huyu? Na swala ina mtu hapati katika swala yake ila maakal, isipokuwa kile ule muda au aliotumia, ikiwa akili yako ipo, akili yake ikiwa hadhir kipindi kile, ndio kinacholipwa na Mwenyezi Mungu katika swala nzima. Sasa mwanamke anapita sema hamna lolote, alafu watu na kuita shehe, hao sio wajinga, wajinga wenzake. Na wewe shehe wewe. Mwisho wake kama mtu hasira hasira.
Sallallahu ala Muhammad. Asante sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Khutba imejaa kama mwenyewe usemavyo neno. Na kuomba Sheikh Mbwana Ulali uje kufanya dua ya mwisho, kwa sababu Mheshimiwa Mufti, hii shughuli iliandaliwa iishe saa 6 na dakika 10, lakini ukiangalia saa yako ni sita kasoro 4 au 5. Hii yote ni namna ambavyo tulivyojipanga kuhakikisha ya kwamba nia ni njema, hatuwachoshi watu. Kwa hiyo tunakuomba mwandamizi wa African Muslim Agency Sheikh Mbwana Ulali kwa dua ya mwisho.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina. Ewe Mola, tunakuomba utupe amani katika nchi yetu, umpe afya njema rais wetu na wasaidizi wake wote wanaomsaidia ili watuongoze kwa heri na amani. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.